Breez Online TV, the world comes to you.
Usu, asante sana. Kama alivyosema Mama Makinda, umetuvamia, hatukuwa tumejiandaa kuzungumza, lakini niseme hivi. Kwanza nawashukuru, hii sio mara yangu ya kwanza kuja, hii mara ya pili. Nawashukuru kwamba katika shughuli zenu, ukiacha hizi za tamasha, hata hizi zingine mmenihusisha sana. Nawashukuru sana kwamba mnanipa heshima hiyo. Nirudie kusema ambayo nimesema huko nyuma. Nilisema Bagamoyo kwenye mkutano wa bunge wanawake kiongozwa na Mama Anna Abdalla na Suzan Lyimo. Nikaja nikasema tena Dar es Salaam wakati na Mama Rusimbi anazindua kitabu kile baada ya mchakato wa mabadiliko ya katiba. Nataka niyarudie. Kwa Watanzania, nguvu yetu iko kwenye umoja wetu, iko kwenye mshikamano wetu, iko kwenye uzalendo wetu. Ndio nguvu tulionayo. Na tuna amani kwa sababu tuna umoja na mshikamano, tuna uzalendo. Kwa hiyo ni muhimu tulinde umoja wetu, tulinde mshikamano wetu, tulinde uzalendo wetu. Lakini kuna dalili za hapa na pale ambapo unaona kuna majaribu ya kudhoofisha umoja wetu, mshikamano wetu, uzalendo wetu. Lakini wanawake wa nchi hii ndio ambao wamesimama kidete kulinda umoja wetu, kulinda mshikamano wetu, kulinda uzalendo wetu. Nilikwenda Bagamoyo nikakuta kuna semina ya wabunge wanawake wanaongozwa na Mama Anna Abdalla akisaidiwa na Susan Lyimo. Wanazungumza lugha moja, hawakugawanyika kwamba hawa CCM, hawa Chadema, hawa CUF. Walikuwa wanazungumza mambo ya kitaifa, wanazungumza kwa pamoja. Tulipokuwa na mchakato wa mabadiliko ya katiba, kikundi pekee ambacho kilitoa mapendekezo bila mgawanyiko ilikuwa ni wanawake. Walitazama mambo ya kitaifa, na mimi hilo nadhani ndio, pamoja na yote ambayo yamesemwa, hilo ni kubwa sana, ndio mnaweza kutufanya nchi hii ikaendelea kuwa na amani, kwa sababu tutadumisha umoja wetu, mshikamano wetu. Naomba muendelee. Haya mengine mkiwa na umoja hayo yatakuja. Mmezungumzia juu ya haki katika mchakato ule, contribution ya wanawake ilikuwa ni kubwa. Mtaona katika rasimu ile kuna kifungu mahususi kwa haki za wanawake kililetwa na mapendekezo mlioleta nyinyi, na sisi tuliona kwa umuhimu ule swala hili liwe katika katiba, kwa sababu sasa hivi tuna sheria ambazo zinatambua haki za wanawake, lakini wakati mwingine unakuta utekelezaji wake sio kama tunavyotegemea. Ili kulipa uzito haya yote mliokuwa mkizungumza, heshima kwa mwanamke, kuondoa ukatili unaoleta na mila potofu ama mfumo dume, yote yale yako katika ile rasimu, yote yako katika rasimu.
Jamani, makofi hayatoshi hayo. Kwamba rasimu ya katiba ya nchi hii inahusisha masuala haya yote tunayozungumza, ikiwemo swala la mfumo dume. Jamani, hilo linatoka kwa Jaji Warioba. Naomba tumpashie.
Na naamini itakapopitishwa katiba mpya yataingia yale. Lakini la mwisho ambalo ninasema kuhusu hiyo, nimezungumzia juu ya uwakilishi. Uwakilishi, wakati tunatengeneza ile rasimu tulijaribu kutafuta njia ya kufikia 50-50, lakini ikakwama mahali. Mimi nafikiri sasa imefika wakati ambapo taifa liamue kwa dhati kwamba katika utekelezaji wa mambo yetu kwa kweli tutakuwa na 50-50. Na hii maana yake inabidi tuiangalie sheria yetu ya uchaguzi, iweke utaratibu ambao utahakikisha kwenye uchaguzi tunapata 50-50. Itafika mahali hatutakwepa uwakilishi wa uwiano, ili uwe na hakika tangu uteuzi kwamba utapata 50-50. Nadhani hilo tuanze kulifikiria, maana tutakuwa tunazungumza hivi viti maalum vinamfanya kama mbunge second class. Nadhani mpaka sasa hivi sheria yetu inasema kuwa waziri mkuu lazima umechaguliwa. Kwa hiyo hawa ambao wenye viti maalum hawana sifa za kuwa waziri mkuu. Kwa nini? Mimi nadhani sasa kama taifa tuzungumze, tuamue, tuwe na utaratibu ambao utahakikishia 50-50. Nirudia kuwashukuru tena kwa heshima mlionipa kuja hapa mara ya pili, lakini pia kwa kunihusisha katika shughuli zenu nyingi sana mnapokuwa mnakutana kujadili mambo fulani fulani. Asanteni sana.
Asante.
Wanawake oye!
Oye!
Wanawake na maendeleo oye!
Oye!
Wanawake na uchaguzi oye!
Oye!
Kwa kweli amenichukua bila kujiandaa. Mimi hapa leo nilikuwa nasherehekea na kucelebrate tu mimi mwenyewe. Sasa tena ananisimamisha. Kwanza kabisa naomba niwashukuru. Kwanza kabisa dada Mama Gertrude Mongella, mimi nimefanya naye kazi na mimi ndio nilipokuwa naingia ubunge na yeye alikuwa anaingia ubunge. Yeye East Africa, mimi Uswahilini.
Ah.
Lakini alikuwa model kwangu. Nilipokwenda kwa waziri mkuu, yeye alikuwa amenitangulia kama miaka miwili pale. Lakini nilikuwa na confidence kwamba nikienda pale hata kama mdogo mdogo, lakini yuko Mama Mongella. Kwa hiyo nilikuwa ni role model kwangu. Lakini nitoe heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Warioba, Sinde Warioba. Mimi bosi wangu huyu. Ni bosi wangu, nimefanya kazi kwake kama waziri wa nchi kwake miaka 5. Nilifanya kazi kwa raha kwa sababu tulikuwa tunabishana alafu tunakubaliana au tunakubaliana, lakini tunakubaliana mwishoni. Lakini pia nitoe heshima kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara yetu. Yeye kama alivyosema alianza kama mbunge, mimi nilikuwa namwangalia kama ni kiongozi. Toka wakati niliona uongozi wake. Alituwakilisha sana kwenye maswali yote ya ukimwi ya kimataifa. Yeye ndiye alikuwa mwakilishi wangu pale, tulikuwa tunampeleka huko.
Hayatoshi, hayatoshi hayo.
Kwa hiyo wakati amekuwa waziri, nyie mmemwona vitu alivyovisema vizito, na kama wito wa Mama Mongella kwamba sasa tufike tushirikishe wanaume katika ukombozi wetu, mmemwona alivyosema. Kasema maneno mazito, simameni kwenye uchaguzi. Kelele zote za uchaguzi tunafanya sisi, lakini tunaachia wenyewe. Unaona? Maandalizi yote tena sio Tanzania kote. Ukiona wanawake wana celebrate, wanashangilia uchaguzi, utafikiri wenyewe ndio utakuta hapo wamelala chini. Inakuwaje? Mkutano wangu na madiwani wanawake kule Mwanza, wa viongozi wa madiwani, tulisema wanaohangaika na uchaguzi, wanaojua na wanaokubalika kwa wananchi ni wanawake, lakini kuchukua fomu tatizo. Na saa nyingine mnashawishika, unaambia bwana wewe acha tu, sisi tutakupa nafasi nyingine, na wewe unakubali.
Kwa nini asiache yeye?
Waambie.
Wanawake kweli kabisa tunaacha nafasi kwa kuto kujiamini tu. Kila kitu unacho wewe, wananchi unawajua wewe, kupita nyumba kwa nyumba unaweza wewe, sifa unazo, wala hata hiyo mambo ya kubaka na demokrasia huna, lakini unaachia. Kwa hiyo sisi nasema serikali za mitaa ni hatua muhimu. Kina mama simameni, wala hamshindwi. Kwenye msiba mpo, kwenye harusi mpo, kwenye kufagia mitaa mmo. Sasa nani akunyime kura? Ninyi wenyewe hamjionyeshi. Sasa sipojionyesha atakupaje mtu kura? Jamani, acheni huu ubishi wetu usiokuwa na akili. Acheni, simameni, mtapita. Na mkianguka kuna tatizo gani? Mkianguka kwa nyewe wa kwanza?
Hapana.
Unakwenda ukianguka unaanguka, na mara nyingi huanguki, lakini wewe unaogopa kivuli chako. Mimi naombeni wanawake, simameni, sisi wote tufurahi. Akina mama dadangu Anna Abdalla hapo wamepigania maswali ya wanawake maisha yao mpaka tumechoka sasa na miguu inakataa. Na nyewe sasa nyewe mnabaki mnaogopa. Sasa mkiogopa nini? Taifa lenyewe si nyinyi jamani? Basi mimi ombi langu kubwa, simameni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, simameni mwakani, udiwani, ubunge, viti maalum kweli sibishi, lakini maalum, kwa nini vitu maalum kama vina maana hivi?
Kweli.
Kwa nini vitu maalum? Uchaguzi ni uchaguzi, kwa nini we maalum? Kwa sababu sisi wenyewe hatujajipeleka mbele. Tunawapigia debe watu hawa hawa, lakini kusimama wenyewe hatutaki. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naombeni hivi, naomba niwatakie heri. Asanteni sana kwa sherehe yetu kubwa ya miaka 14 ya kushangilia TGNP, lakini miaka 25 TGNP, miaka 25 ya Beijing. Mimi nilikuwa waziri, sikuenda Beijing kwa sababu nienda kugombea Njombe. Kwa hiyo nikagombea, nikarudi mbunge na walikuwa timu, nafikiri mama Anna Abdalla aligombea kipindi hicho hicho. Tuliondoka, tulirudi wanawake 8, tukapita wote 8. Kwa hiyo Mungu atawapokea.
Asante. Vigelegele. Asante sana.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.